Huyu ni uncle.
Oh.
Sasa kidogo kidogo, hata ukimuita daddy si hata kasirika. Hata kasirika. In fact tutaenda ushago kwao uone. So ikakuwa ndo hivyo. Sa conversation ikaanza tena ya okay, so if this is a thing, why are you paying rent in Umoja and me I'm paying rent in Kibera? Okay, I'm living in the government house in Kibera. Wachana na hiyo rent. Save hiyo do. Come tuishi.
Kibera.
Kibera straight. Kutoka Umoja. Kibera straight.
What? Where in Kibera?
Nini inaitwa Karanja Road.
Okay.
Karanja Road iko right opposite Fort Jesus. Fort Jesus iko hapa, unavuka barabara, Karanja Road Estate iko hapa.
Karanja Road.
So we used to live in the Ministry of Works houses.
Mm-hmm.
How my dad got those houses, I don't know. Juu yeye alikuwa na work for Ministry of Health.
Mm-hmm.
Nyumba za works mi sijui aliingia huko aje. Yeah, so rent free. Juu yeye ni government employee, my mom is also a government employee.
Yeah.
Yeah, nyi ishini, mkiretire, tutachukua nyumba. So we moved.
Alikuwa na kids.
Yes. So what?
Ukapata siblings.
Nimetoka kwa family of two. Mimi na bro wangu.
Na yeye alikuwa.
Now we are seven. We're seven kids, bro. So alikuwa na an elder son, huyo ndio sa firstborn.
Mm.
Then four girls. So no, it was just me and my brother.
You didn't have girls.
So kuna mtu wa 1980, 1982, 1984, 1987, 1997. Yes, huo ndio wa mwisho. There were five kids.
Mm.
So kuna gap hapa ya 87 na huyu wa 97. There's a 10-year gap hapa. So actually huyu wa 97 akizaliwa ndio the mama alidevelop some complications, she passed away.
Complications. Oh, eh.
Yeah. So now kuna kijana hapa wa 86 na brother yake wa 91. So nikiingia hapa, hiyo imeenda, hiyo imeenda.
Oh, firstborn imeenda.
So now I'm number 4. I'm number 4.
Wow.
Juu kuna 80, 82, 84. Then now me 86. Then there's a sister 87. Then ule brother yangu wa 91 anaingia hapo.
Okay.
Then 97.
97.
You understand? So through this union wakapata sasa mtoto wa nane. Now my youngest bro wa year 2000.
That is such a crazy story.
Traditional African society, ukileta bibi kwa nyumba lazima uweke stamp. Lazima. So 8 kids.
What?
But sasa before hata huyu mtoto akuje, so now we've just moved from Umoja to Kibera.
Mm. What year is this now?
This is 98 now.
Mm.
Si 97 wamemeet.
And it's an upgrade.
Tricky. Kibich was actually a downgrade.
It was an upgrade.
It was a downgrade. Hey, Kibich ni noma. But imagine waling'ang'ana na sisi hivyo.
What?
Hivyo. 8 kids, man.
8.
8 kids is a lot.
Hey, you're the number. You're the number.
So before huyu mdogo akuje, something will happen hapa very, it's very nini to this story.
Yeah. 7. Mm.
So we just moved from Nairobi, from Umoja.
Umo? Mm-hmm.
So now we're in Kibich. Very new. I'm like 2 days old. So me, I'm cooling laps huko mtaa. I'm trying to look for buddies. Mi ni mgeni bana. I'm like 2 days old.
Mm.
So natembea Kibich mazee. Hawa watoto wanachezeanga wapi? So I'm walking, walking huko mtaa mtaa. Kidogo kidogo I see a brand new. That car was like 3 years old at the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aliiship hivyo, aliiship ikiwa 3 years old. Ni kaa hii ununue gari ya 2017. Do you know how new that thing is?
Mm. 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 Mm.
So in 1997, then, so in 1997, a guy had shipped in a brand new Mercedes Benz ya 1995.
Especially then. Mm.
That's actually 2 years, hata sio 3.
Mm.
Oh, 98, so 3 years. It was 98. So me, I'm walking, walking huko mtaa mazee, I'm seeing this E200 W124. Ni hii hapa.
Yeah.
W124 E200. Inaingia ina park hapo, the guy chomokas goes up some flats. Naona anapiga piga lap huko, but me, I'm mesmerized by this thing. What? Benzo, Kibich, aje.
Mm.
Aje.
Mm.
Hii si kitu ina happenigi kila Tuesday, bro. Buda. So I watch him walk up the stairs, then when he disappears, I go and start peeping inside the moti.
Uh-huh.
Nione ni nini I'm seeing mazee, leather interior huko ndani, wooden finish hapa kwa center console. Ah, bra. What?
So mazee, mi am there, naangalia mazee, na inspect kila kitu kwa hii gari. I don't see him coming back.
Mhm.
So jamaa na kama ananipata hapo kwa madirisha nikichungulia chungulia nini, he pinches my ear.
Pop. Oh. Mhm.
Eh, wewe unafanya nini? Najua ni tabia mbaya kuchungulia gari za watu. So mi am like, mazee, pole sana, si kwa ubaya, but mi nimeona hii gari ikanimaliza.
Mm.
Yani imenifinish mpaka najiuliza naweza fanya nini ndio nikuwe na gari kama hii nikikuwa mkubwa. Kaniuliza, how old are you? Kaambia, I'll be turning 12 in a few.
Mm.
Kaniuliza, unaishi hapa around? Kaambia, hey, but mi ni mgeni, I'm like 2 days old hapa, so nilikuwa natembea tu nikitafuta marafiki nini.
Mm.
Where are you from? From Umoja, nimegrowia huko nini nini, but tumepata family mpya, so sasa tumehamia hapa Kibera, mimi na mama yangu na my brother. Ah, okay, that's nice. Uliperform aje shule? Ah, number one obvious. I was a badass pale chuo.
No, for real.
Yeah. Ah, nilikuwa nawatandika. Actually, that's why I'm saying Kibera for me was a downgrade juu niliingia Kibich, ile life ilinipeleka tu design fulani.
Mm.
The people I used to tandika seriously in St. Mary's Academy and Eastern Junior, huko tena Estate, those are the two private schools I went to.
Mm.
Wote wenye nilikuwa na chapa kabisa, as in seriously thrashing them, walikuwa kwa gazeti wote, 600 marks and above wote.
What?
Those are people. Ah, bro, hata sikuwa nasoma, nilikuwa sure bet. Ah, wote nakanyaga wote mazee, nikatoka na 490 out of 700 juu niliingia Kibich ni lifestyle mazee.
Ah, yeah.
So people huko hawana drive, no ambitions, nothing, but you can't blame them, hiyo ndio life wamejua tangu wazaliwe.
Mm. Mm.
So mi niliingia hiyo system. So those 2 years mazee, ingewezekana tu my mom, my parents wajaribu tu ni maintain ile level.
Mm.
But yo, mambo ya God wachana nayo, juu maybe ningeenda ni nyingine singekuwa hapa.
Yeah, yep.
So iko tu sawa, iko tu sawa.
Exactly.
Yeah, so the guy tells me, okay, kama gari imekufascinate, ingia, ingia, enda pale kwa passenger side, kaa hapo, twende nikupeleke mahali watoto huku wanachezanga.
Ingia.
So mazee, I go the other side, nafungua mlango mazee, I sit on those leather seats. Bra. Anaingia, anawasha gari, anatoka na Mercedes yake. Whap, and we go. We go to a small soccer field inaitwa Woodley Stadium.
Mhm.
At the time tulikuwa naita Kalix. So he drops me there. During hapa the safari, guess what we were talking about?
Mhm.
So simi I ask him, unafanyaga kazi gani ndio hata mi nikikuwa mkubwa nifanye ndio niendeshe hii gari?
Nifanye hii.
The guy tells me, mimi first of all nilisoma shule inaitwa Kenya Institute of Mass Communication.
Mhm.
So vile nilimaliza shule, wakati wetu haikuwa kama saa hii unamaliza shule unaenda college ndio unatafuta kazi. No, ilikuwa ukimaliza shule na uko na interest na area fulani, una apply huko. When you get it, it is up to those guys to take you to school. Yes. So yeye, he had a thing for broadcast. So immediately after Form 4 he applied to work where? KBC, the national broadcaster.
Mm.
So KBC wakamchukua KMC, since KMC is a government institution ya kufundisha TV/film/broadcast and everything.
Wakampeleka. Mhm. Mhm.
You understand? So jamaa akamaliza KMC when he was still kwa payroll ya KBC, akarudishwa KBC as a producer huko, akafanya kipindi inaitwa Yaliyotokea.
No way.
Yaliyotokea ilikuwa inakuja Monday 7:30.
No way.
So hii time yote ananiongelesha, I'm listening to him, nasikia I know this voice, I know it. Juu Yaliyotokea, he used to VO it himself.
Mm.
So ndio ikani hit, oh, this is Ishmael Mohammed, yeye ndio na host Yaliyotokea. Akaniambia, so sababu ya kazi yangu mzuri nikamaliza nikiwa pale KBC nikapata presidential appointment as head of the Presidential Press Service during Moi's time.
Ay, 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 ay.
Ishmael Mohammed. So I was sitting kwa gari na legend I didn't know, sikujua, I had no clue.
Day two kukua Kibera.
Day two, I was new. In fact, it worked as ilikuwa an advantage kwangu juu Ishmael is so feared in Kibich, which I don't understand why, because he's such a lovely gentleman, but he is so feared na people from his community.
Mm.
He's Nubian.
Mm.
Wasee mazee ni hard hata watoto wamkaribie juu, although unajua pia the Islamic culture kuna respect fulani na kuaga watoto huwezi anza kucheza cheza na mzee, no, utakula viboko hapo very fast.
Mm. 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 Mm.
So me, I didn't know. Ndio kwa maana hata nachungulia gari yake hapa nini. In fact wasee walikuwa wananiona kwa gari yake, naona wanajishika hivi, huyu atade huyu.
About to die.
Yeah, so it was an advantage that I didn't know who he was at the time, that I was new in that particular area. So maze, that's how I met Ishmael Mohammed. So I go home, I tell my mom, unajua jamaa anaitwa Ishmael Mohammed? Ananiambia, oh, huyu ni mtu wa Moi. Umekutana naye wapi? Anaishi hapa, amenibeba na Mercedes.
What?
So I tell my mom, unakumbuka tukiongea story ya TV? I want to go back there. Hiyo ndio kitu nitafanya. Kwa nini? Me, I want to drive a Mercedes, bro. Yeah. Na tayari niko na interest ya hii kitu.
Bro, hold on. Ah, yeah. Is that why? Is that nimeona hiyo gari huko nje?
Exactly.
Ilianza kutoka hiyo time.
Bro, I have never driven anything else.
You're joking.
Yeah, I have never driven anything else.
Wow. You know, I'm listening to your story. I'm like, kwanza umesema uli swear away ukaingia pilot. So this guy, this experience ndio ilikurudisha.
Yeah. Yes. Ndio ilinirudisha. Hiyo ndio ilinirudisha. Niliona by the hii kitu inawaka.
Na ikakuja na hiyo ingine ya Mercedes.
Bas. Ehe, kabisa. So hiyo Mercedes sasa ni motivation. Nataka pale TV ni rahisi juu aviation nishaambiwa kwanza hesabu lazima nipite, physics pale ni noma, nikiingia high school itanitandika.
Mm. Mm.
Watu washanitishia. Na Kibich kuna hiyo kitu sana. Sikia huyo anataka kuwa pilot. Acha bangi, bro.
Okay, I get.
So tayari nishakuwa discouraged na hiyo story ya aviation nini, but mi wacha nikushow kitu funny. Me, I had plan Bs for everything. Hata hiyo aviation nilikuwa na plan B yake.
Mm.
I knew nisipochukuliwa na Naikuni, Naikuni alikuwa anachukua watoto wakimaliza form 4 hivi, mnapelekwa training South Africa, mnaingizwa kwa maboeing hapo, mnakimbiza hizo vitu vibaya sana.
Mm. Mm. It's so funny. Nilikuwa, when I was in SA, nilikuwa naenda, I was in Port Elizabeth.
Yeah.
Those guys who would come for the KQ training walikuwa Port Elizabeth na Port Alfred.
Yes. Correct.
Tulikuwa na enjoy.
In fact, a good friend of mine anaitwa Nyogs is a pilot at KQ. Alikuwa ananishow story ya Port Elizabeth. I think he was there at some point.
Mm.
Yes. So mi nilikuwa najua hii ya Naikuni isipokubali, naingia military.
Bado kufly.
So nikiingia military na waone niko na interest na aviation, so wananiingiza Air Force.
Exactly.
So that's how I was playing it in my mind. I don't know if that's how it happens, I don't know. But nilikuwa najua nikiingia jeshi wataniweka Air Force, mi niendeshe ndege. So when I met Mohammed Ishmael and he told me by the kuingia KMC si rahisi, they only used to pick two people per district.
Mm.
Two per district. Ilikuwa ni noma. For me to get to KMC I had to apply 14 times, as in, although ni the same year, but 14 times. Nilienda nikaangalia all the courses they offer, mpaka zile zenye sifanyi.
What?
Me, I didn't do physics, but I applied for engineering at KMC. Juu lazima chances zako, bro, two people per district. So I applied.
Hold on. So wait, wait, wait. Kwanza, you decided to go there now to KMC.
Yeah. Yes, eventually. Tutafika tu hapo kwa hiyo story.
Okay. Yeah.
So eventually I decided to go there. So hapa nani ameniambia, Mohamed Ishmael ameniambia kuingia hii kitu haikuwagi rahisi. They only take two people per district. Nikakumbuka ile plan B nilikuwa nayo ya aviation. Nikasema same same.
Mm.
Same same.
Mm.
Naenda jeshi. Jeshi nikiingia huko wataona huyu kijana ako na talent ya mambo ya TV huko.
Tumweke.
Sababu I knew the military has a media wing. Iko.
Eh.
Hiyo iko. Hata madhe alikuwa anapenda sana time ya celebrations tukiwa na wageni, anawaambia kijana wangu atakuwa huyu mtu ana announce hapa.
Eh.
Unajua kuna MC fulani wa military, zinazopita mbele zako ni ndege za Buffalo.
Mm.
Huo ni msee wa media under the military.
Mm.
Yeah. So my mom alikuwa anaambia mabeste wake, huyu ataingia jeshi aende hapo media. Anapenda hiyo mambo sana. So ikakuwa ndo hivyo. And that time nilieka stamp. I told my mom, sitaki kujua kama nitapata A KCSE ama nitapata D. We must end up huko KMC.
Uko chuo gani sahi?
So sasa nimeingia Kibera, tunatafutiwa shule.
And hold on, you said KMC because of this guy.
Ishmael Mohammed, that's where he went.
Ge.
So sasa kumbuka hii time ni 98, eh? Si ndio 98 imeingia?
Bro, ebu wacha nikuulize.
Yeah.
Uli connect na umse tena? Ama ilikuwa hiyo one time?
Funny stuff.
I have never seen him again. Wacha hata hivi sijaimwona tena. And he used to come there every month juu he used to collect rent. But anytime akikam, akitoka siko. We've never met, we've never, but kuna story yake. Akinikumbushe. Ukiona nimesahau.
Ah, no, siwezi how. But I'm shocked.
Yeah.
Hii one encounter ilikuwa effective.
Yeah. Yes. Yes.
Gari
Gari na nikaona msewa ile career nilikuwa napenda, kila mtu mwenye naona anaifanya ni msee siwezi reach.
na unarudi back to media.
Naona tu Will Smith.
Will Smith, hao wase.
Sasa nimekaa na huyu msee hapa. Ndio huyu. So hii kitu ni attainable. Ah bro.
Nakopoa na unakaa in 90, 95, bro.
Ah. Bra. 95 bana, ako na gari ya 95 na tuko 98. Ah, huyu msee anaishi fiti. Ah, but he was
Amekuja hapa kucollect rent.
alikuwa na apartments hivi hivi. By the way, working for Moi was a plus. Wah. Kibera, I think 80% of the apartments there ni zake. He's Don Ishmael Mohammed. And he's still alive, by the way.
What?
So kuna kitu ita happen later in the story.
Okay.
So Dero, nikisahau, ukiona nimetoka Tahidi High nimeenda sasa serikali. Usikubali niingie serikali, nirudishe. Hapo kwa Tahidi High kuna kitu. Usikubali tusahau. Yeah. So that's 98.
So unaenda chuo, ulikuwa unasema chuo.
Yeah, so si nimetoka Umoja 97.
Okay.
December holidays nimeambia mabeste wangu adios muchachos. It's been real. Nimetoka Umoja nimeenda Kibera. 98 January they are looking for a school. Nilikuwa najua naenda Olympic Primary. Juu ukiingia Kibich, Olympic ndio shule. Unfortunately hatukupata Olympic. Unfortunately tukaenda right next kuna shule inaitwa Ayani Estate. Naambiwa ni Ayani, si Ayani, Ayani. Huko ndio nikaingia. Bro. Hiyo ni 99. Sorry. 98 ndio nilikuwa nakutana na akina Mohamed Ishmael. Nimetoka Umoja 98, sio 97. Nimetoka Umoja 98 December, age 12. 99 nafaa niingie class 7. Hiyo mwaka August nitaturn 13. So 99 January nimeenda Ayani Estate Primary School. Nimeingia huko class 7. Na wapiga kama watoto wadogo juu nimetoka huko private school nilikuwa na wanyorosha mbaya sana. But sasa nikaingiza mchezo nikaanza kulaglag. Hizo 2 years mukwa bita nazo, but sawa.
Why? Just tuongee juu ya hizo 2 years. What mistakes do you feel ulifanya?
So niliingia sikuwa first of all na guidance ya kunishow the kids here are not like the kids you left in Donholm. Wale tayari kuna vile washakuwa programmed, yani their way of thinking is very different. Hapa unapata msee tayari ashakubali me I will not amount to anything. That's acha nikushow huko ghetto inakuwaga ni ufike 16 years ukuwe mwizi ama upigwe ball na mtu ako na pesa kidogo. Hiyo ndio ilikuwaga escape route ya a good chunk of my friends ilikuwa hivyo. They were either thieves ama wali get pregnant at 14, 15, 16. So hakuna agency ya life. Unajiempower for what? Ya nini? Si tutafika 16 tupate mimba. Yeah, by 25 tuko na watoto watatu. Si tungoje tu kudedi. So sikuwa na wasee wa kunishow mazee.
And it's not their fault.
No, that's what they know.
Their mind hasn't been opened up to.
Their parents got them when they were 15.
Ah.
You understand? So them, they're getting kids when they're 15. It's a cycle. Yeah, huwezi wa blame, huwezi wa blame. That's why mi huambia wasee, nikirudi huko mi huambia wasee, usifeel vibaya kutoka. Juu again, that's another thing. Ah, wewe ulitoka Kibich, we ni traitor. Kuna some sense of awesomeness tukikula shida na wewe hapa. Ukitoka mazee tusikie unajijenga place ingine, ah, huu ni traitor. So mi urudi huko naambia wasee, usisikie aibu kutoka. Toka. Juu I guarantee you ukitoka you'll be a better person. Hii place vile iko mazee ni years and years of usitake kukaa hapa. Toka tu. As in there's so much out there. Toka tu hata one month, ukirudi you will be a different person. Yeah.
And Kibera is a whole city on its own.
It is.
Si lazima utoke. You can Hata the bus nasikia inakukujia huko.
Nini yo?
Kama unataka una travel Ocha, the bus picks you from there.
Oh yes, watu wa Western. Yes, Olympic kuna nini ya one of the buses that goes to Western. Wanaichukulia hapo Olympic. Sema zikawangware. Kuna mabasi zinakuchukua hapo zinakupeleka ushago. Yeah. So hiyo ndio kitu siku
So what did you start doing? Did you enter the lifestyle, drugs nini yourself?
A bit, yeah. Yeah, experimenting kidogo kidogo hapa na pale, but during my primary days it was more of observing. So in high school ndio iliniwahi kidogo.
Okay.
In high school I was a useless person.
But here you aren't challenged. Hiyo ndio kitu ilifanyika. In fact, your challenge ilikuwa they started dimming your light.
Yeah. Yes.
Okay.
Yeah.
And you started settling.
Kabisa. Juu umse I'm looking up to this guy na ako comfortable hapa kwa hii hawa ya matope. So sawa, tuishe. I used to have unajua, childhood sweethearts. Kadem kafiti sana sana sana, anaitwa Milka. One day we were having a conversation, Milka asks me a question, unaweza taka ukianza job ulipwe how much? So I tell her mimi nikapata 25 Gs ndakuwa sawa sana juu napiga hesabu. My mom and my dad combined hawapeleki home more than 40 Gs. That's a fact. So mi nikiwa peke yangu na 25 Gs niko sawa. She told me mi naweza taka ku ana 100K. Sikuwahi muangalia the same tena. Niliona umse ana dream.
And a dream.
Wezi we kuwa mreal wewe. As in for me 100K was Chris Kirubi money. Si tuko hapa tunaongea conversation serious, wewe unakuja kuleta jokes. 100K unatoa wapi? Unaona mali nilikuwa mentally.
Nimekuget.
But huyo mdem alikuwa woke.
I know.
Actually Milka those 2 years alinisaidia. Kama si yeye I think ninge slip even down further. Alinisaidia sana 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 sana. Because her she was woke. Familia yao ilikuwa tu sawa. Tuko nao pale Kibich lakini wako sawa. Hata lifestyle tu yani unaweza tell. Yeah, wako sawa. Very pretty girls. Alinisaidia sana sana. Of course ilifika point angeendelea kuput up na my bullshit. Kaniambia yo.
Wewe ulikuwa na mdrag bana.
We pia wewe. Maze, but we were good children. Imagine Milka tuliachana. I hope watu wao hata wana hii kitu walete ngori. But tuliachana at I think I was 19. Do you know I had never touched her ever. The way I found her is the way I left her. Naenda kole wenzangu wananiambia ai aje. Sisi tulikuwa tunapiga 17, 18, ai. Imagine. But hiyo inakushow ni yeye. She knew what she stood for. Hakukuwa na time ya nonsense. Hata ningejaribu ingeenda anywhere.
Yeah, bro, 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 bro.
Maze.
Wacha hizo story.
Yeah. So alinisaidia sana huyo mresho. Okay, wacha turudi pale kwa nini.
Okay. Ilikuwa intermission break.
Ilikuwa yeye maze. Ni poa pia unacheki saa zingine stories kama hizi unaweza jipata umesahau watu kama hao. By the funny enough, 52 episodes I have never spoken about her ever. Actually ni kwa channel yako ndio namuongelea for the first time. Yeah, but ndim true. I hope mahali yuko mazee mambo inamuendea poa.
Nice.
Yeah. Alitoka hapo akaingia PB, Precious Blood Riruta. Student. Last tuliongea I think alikuwa na do job kwa bank fulani. Can't remember, CBA or something. Yeah, I hope ako sawa mahali yuko. So 99 nimetafutiwa shule Olympic imekataa, nimeingia wapi? Ayani Estate Primary School. Kwa entertainment front kuna vijana watatu wa Kenyatta University wanatesa mbaya. The whole country sasa iko NTV. Oh, stations ziliongezeka bro. Sasa kuna NTV mtu yangu. Kuna mpaka NTV sasa. The whole country iko NTV. Sunday 7:30. Why? Because there's a group of 3 people bana from Kenyatta University wanaua. Walter Mong'are, Tony Njuguna na Mheshimiwa KJ John Kiarie.
And cage.
Wako na kipindi pale inaitwa nini? Ridiculous. Oh my God. Ay.
This is ridiculous.
This is ridiculous, somewhat very ridiculous.
Yes.
If you want funny with us, ridiculous, ridiculous, ridiculous.
To laugh with us. This is you.
You don't know.
Shut.
Ridiculous.
That's the Ridiculous Crew, three comedians who take a humorous look at the serious issues that affect Kenya. They also have a weekly show on Nation TV, one of the local television stations. Stand-up comedy is big in Nairobi. There's even a monthly sponsored talent show run by local promoters, Audio Vault and Capital FM. The Carnivore is always packed on comedy nights.
What's kicking a lot around in Nairobi and Kenya is the political act, yeah? Because of, we've had a lot of political pressure, yeah? So that's what guys can relate to very fast. There's a bit of social, whatever, comedy, social satire, presented in basic two forms.
Social satire.
There's a dramatized on stage where you put someone in costume and deliver what you're delivering, and there's either stand-up where you come, I give you a story, this happened, A went to B, so therefore B didn't go back to A, so that's where the joke is, and that's where you laugh.
So si tulikuwa very ardent fans of Vioja Mahakamani na nini, hizo those KBC shows, Tausi, Penzi Hatari.
Mm.
By the ile time ya TV ya Mama Bill ule wa States, hizo ndio vitu tulikuwa tuna shine nazo.
Mm. Yeah. Mm.
The Adventures of Superman pale KTN. So now kuna Wakenya wamekaa mazee wanapiga hilarious things. I'm 13, sahii nimeanza kuelewa politics kidogo, nasikia maparents wakiongea hapo story ya siasa nini.
Mm.
Kuna vijana wa KU wako hapo wana imitate hao watu, yani 100 100.
Mm.
But Kibera watu hawana ma TV bana. Very few households wako na teli. Mi nasikia vibaya na kupigia story ya kile Walter Mong'are alifanya, we ujui.
Ah, yeah. Mm.
Juu kuona hamna TV.
Mm. Mm.
Ah, hii ilikuwa nikashikana na boy wangu anaitwa Clifford Otieno, brilliant footballer, talented kuruka. Nikamwambia Cliff, mazee, si tunajipigianga hizi stories za ridiculous juu sisi peke yetu ndio tumewatch. Si tuanze kureenact hizi vitu ndio hawa wasee waone, ndio wajue ni nini wanahata.
No.
Cliff akaambia that's what's up, let's do that.
No way. Let's do this.
Tukaanza kila time. Oh, Buda 99 tuko na VCR bro.
Oh, yeah. It'll come, it'll come, come. It'll come through.
Ilikam through VCR. So tuna record ridiculous, tunaiva, tuna cram kila kitu, kila kitu, lines nini, everything.
Mm-hmm.
Then on Fridays tunaingia costume, tuna actia wase shule.
No way.
Yeah. In a school that did not even have a drama club. Where that thing came from, we have no clue. But mimi na Cliff, same same. Mimi nikiwa private school huko Donholm, kukiwa na gig ya sijui class nini, wewe MC gig.
Mm, mm, mm.
Juu wameona kuna kitu huyu jamaa ako nayo.
Mm.
Clifford same same Inayani primary. Ako na kitu but nobody knows what this thing is. Hakuna mse anajua. Huko si tunajali juu ya kuwa engineers na pilots.
Mm.
So tukaanza kureenact hizo vitu. On Fridays wasee wanakam wanatuwatch. Tunapiga na hiyo ni maendeleo. Ay, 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 watu wanaokotwa. Mpaka kona yako kagaa. Ah, bro. So him, he was doing the Nyambane role, the President Moi.
Yep. You.
Mimi I was Kamotho, KJ.
Ah, yeah.
So kiatu baba amesema kitanitosha baba. Ay, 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 ay. Bro. Wow, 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 wow. We were celebrities, man. Ah, watu walikuwa wanajua, akina Abel na Cliff wa class 7 wanatuua. Fridays wanafanya ile mambo yao.
Yeah.
So one fine lady hapo anaitwa Mrs. Rabut ana watch tu from a distance. Akasema, ah, hii ni first time imenipita. This new boy and Clifford are doing these beautiful things.
Mm.
Next year itanipita. So the next year was year 2000. I was sitting for my KCPE.
KCPE, yeah.